Tena ndugu zangu, tunakutana wakati mwingine. Ninayo furaha kubwa kwamba namshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi nyingine ya kuonana. Ninatumaini mnaendelea vizuri na niendelee kumshukuru Mungu sana kwa ajili yenu nyote ambao mnaendelea kuliweka taifa letu katika maombi. Msiache, ni muhimu sana hasa katika nyakati hizi na hata tutakapovuka katika nyakati nyingine, msiache kuendelea kumtanguliza Mungu mbele, ni muhimu sana. Leo mara ya kwanza nitoe pole. Watu kadhaa wamepata msukosuko, ndio wamepata msukosuko kwa sababu ya maudhui ambayo mimi niliyasema, na mimi nilichosema, kama mlisikiliza vizuri, nilikuwa natoa indhari kwa maafisa wa itifaki katika idara yetu ya usalama wa taifa ambayo kimsingi inasimamia usalama wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nikasema mimi nimeona jambo ambalo kidogo sio zuri. Kuna heshima ya rais. Mimi mfano Mheshimiwa Rais Mama Samia, mimi nakwambia hivi kwa maana njema. Nakwambia kwa maana njema, kwa sababu watu wengine ni waoga kweli. Hawatakwambia ukweli kwa sababu wanaamini wewe una nguvu kubwa, na labda wakikwambia ukweli unaweza ukakasirika, na ukikasirika tu mtu mwingine anaweza akatafsiri kwamba hayo ni maelekezo. Mtu linaweza likampata tatizo kubwa kabisa. Lakini ni vizuri tukakwambia ukweli ili tulinde na kutunza heshima yako, kwa sababu heshima yako wewe ndio taswira ya nchi yetu, ni heshima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi yetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukulinda, na tunaposema tunakulinda, kukulinda kwa wivu mkubwa. Mimi nilisema, nilikuwa mimi niliyesema bana, mimi sasa hivi vile niko tu hapa kambini, natafuta sana taarifa, ndio. Kwa hiyo nikasema mimi nimeona mtandaoni kuna mtu mmoja bonge bonge hivi, bonge mchicha hivi, ameenda Ikulu, amekaa kizembe sana mbele ya rais wetu. Ile yule bwana alikuwa anamkosea heshima Mheshimiwa Rais. Mimi sikubali. Hilo la kwanza. Lakini la pili, anapiga piga picha kule ndani ya nyumba yetu Ikulu, anaposti mtandaoni. Mimi Mama Samia nimekuhudumia wewe kama msaidizi wako, nimehudumia Rais Magufuli, nimehudumia Rais Kikwete, ndio. Na nimeelewa utamaduni wa serikali kipindi cha Mzee Mkapa. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni nje ya utamaduni na desturi za namna ambavyo Ikulu inatunzwa ili iweze kulinda heshima ya kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yule bwana anaposti mapicha yale ambayo nilishindwa kuyaeleza. Na hii nilikuwa nimetoa indhari, maana yake wale wanahusika wamtafute huyu bwana, kwa sababu anaonekana anafahamiana na Mheshimiwa Rais. Wamtafute, wamwambie toa hayo mapicha mtandaoni, ni mapicha binafsi sana, hayalindi heshima ya Jamhuri ya Muungano. Lakini bahati mbaya nadhani, kwa sababu mimi nilikuwa nimesema, wanahabari wakabidi wachukue maneno yangu kisha waende kuunganisha huko mtandaoni, anachosema Polepole ni kweli au ni uongo. Ndio wakaenda kule